Peter Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Mimi nataka nizungumzie kifungu cha 31 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 190 subsection 1 cha sheria mama kinachotaka mtu akitaka kuishtaki halmashauri local government, badala ya kutoa notice ya siku 30 atoe notice ya siku 90. Mimi nimekuwa nikijiuliza swali, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, duniani kote sasa hivi ulimwengu unataka sheria ambazo ni rafiki kwa raia, sio kandamizaji. Na sheria zilivyotungwa zinatungwa lazima zileleti na uchumi. Sheria kama hii ni sheria ambayo inataka raia waogope serikali, waone ni serikali ni dudu fulani, sio la kuliuliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kukwepa jinsi ambavyo wananchi wana interact na serikali yao. Ukienda kwenye local government kule kuna watu wanazika, watu wanafanya biashara, wanaiuzia local government, wakandarasi wanafanya shughuli zao. Sasa serikali mara nyingi imeshindwa kulipa fedha, kwa mfano watu wanaidai serikali. Sasa badala ya kupunguza muda namna ya hawa watu kupata haki zao, serikali inaongeza muda zaidi kuwapa ugumu hawa wananchi. Raia wengi wana madeni, wamekopa benki, wanataka wafanye biashara zao, uchumi ukue. Serikali inaweka mazingira magumu ili hawa watu wasipate haki zao. Ulimwengu wa leo unataka vitu vinavyokwenda haraka haraka. Mimi sielewi, mwanasheria mkuu, hii sheria unaotuletea mabadiliko haya yanaturudisha nyuma, tunaenda backward kimsingi. Na nakumbuka hapa mlipoleta sheria ya takwimu ilikuwa sio compatible kimataifa, ndio maana mkabanwa tena mkaja mkairudisha. Ni sawa na sheria hii sasa katika ulimwengu wa leo wa kiuchumi, mnapowabana hawa watu, maana yake mnawatengenezea mazingira magumu. Mtanzania wa kawaida hakwepi kuinteract na halmashauri yake. Sasa ili wawekezaji waje katika nchi, ili watu wafanye biashara, lazima waone kwamba kuna urahisi wa kupata haki zao. Na kwa bahati mbaya katika nchi hii mtu akipeleka serikali mahakamani anaonekana sio mzalendo, na ndio maana mnaweka sheria hizi nzito ili mtu aonekane kwamba haiheshimu serikali. Mnaweka mazingira magumu siku 90. Lakini ukienda hata kwenye serikali kuu, mwanzoni walikuwa wameweka zile siku 90, Mheshimiwa Chenge utakubaliana na mimi. Kabla ya hapo ilikuwa lazima uripoti, utoe taarifa kwa waziri. Baadaye mkabadilisha kwa sababu mazingira yalikuwa magumu kwamba kwa nini utoe ripoti kwa waziri ili kushtaki serikali. Lakini bado sababu nyingine, state attorney walikuwa wachache, sasa hivi hawa state attorney wako kila mahali. Kwa nini tunaweka mlolongo huu wa kuongeza shida kwa wananchi kuishtaki serikali yao? Lakini kibaya zaidi, hiyo hiyo local government ikitaka kumshtaki mtu binafsi, kesho tu inamshtaki. Lakini serikali inataka ipewe muda wa siku 90. Huu ni ukandamizaji, na ni ukandamizaji ambao unawaonea raia wa kawaida. Nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi sio monarchy. Tukumbuke dunia inaenda mbele. Dunia hairudi nyuma. Dunia imekuwa ikikua ikipevuka. Hii nchi sio monarchy. Wakati wa utawala wa kifalme, mfalme hata watu wanakuwa ni mali yake. Mfalme anataka watu wamuogope. Hii ni republic. Kwenye republic kuna liberty. Ukisoma Thomas Jefferson anasema, when the people fear the government, there is tyranny. When the government fears the people, there is liberty. Ulimwengu wa leo tunazungumzia liberty. Kunapokuwa na liberty, maana yake watu watafanya kazi kwa raha, kwa haki, bila uonevu. Na kama kumetokea dispute, waone kuna uharaka wa kwenda kupata haki zao. Na ndio maana kama haki zao hazipatikani kwa urahisi, watu wanaamua kuchoma watu moto, watu wanachukua sheria mikononi kama vyombo vya haki havitendi haki. Sasa mnapotoa kutoka siku 30 kupeleka siku 90, maana yake mnaweka mazingira magumu ya watu kudai haki zao. Na bado hata kama hizi msingeweka, serikali bado ina nafasi. Ukipeleka hizo siku 90 bado ukienda mahakamani kama hujajiandaa, unaweza ukamwomba jaji kwamba kuongezee muda, na bado unapewa siku 21. Ukipewa siku 21 tena nakupa muda mwingine. Kwa nini tunaweka mazingira magumu ya namna hii? Lakini linalofanana na hili ni hili la chama cha wanasheria. Pamoja na maelezo mazuri ambayo yanazungumza, sio siri serikali mnataka kuwadhibiti wanasheria ambao hawa ni maafisa mahakama ambao wanatakiwa wasaidie wananchi kujua haki zao. Kuna ubaya gani wananchi wakijua haki zao? Wanapojua haki zao wananchi wanaweza kuiadabisha serikali, na maana yake watumishi wa umma wanakuwa na nidhamu kwa wananchi wao, wanafuata taratibu, kanuni na sheria tulizojiwekea. Tunawahitaji hao wanasheria wasiingiliwe katika mambo yao. Kwa nini tunataka kuwabana? Kwa nini tunataka kuwaminya? Tunataka kuwaminya kwa sababu tunataka serikali iliwe ni dude fulani linaloogopwa, linalotisha, ambao waogelee.
Asante Mheshimiwa Msigwa, asante sana. Tunaendelea.